Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kupata nafasi hii ya kuendelea na huduma yetu ya mafundisho ya neno la Mungu. Kwa jina langu naitwa Dr. Zefania Mwalusambo wa huduma ya Mwalusambo International Ministry ambayo inajihusisha na uandishi wa vitabu vya kiroho pamoja na semina za kiroho pamoja na ushauri wa kiroho. Moja ya huduma zetu ni kufundisha neno la Mungu. Tunaishi nyakati ambazo kumekuwa na ukengeufu mkubwa uliotawala wa mafundisho ambayo yamedhoofisha Ukristo, yamedhoofisha hali ya Kikristo kumjua Mungu. Tunakwenda, Wakristo wanakwenda kama vile kubahatisha, hawana uhakika na vitu wanavyovifanya. Na jambo lililosababisha ni kwamba kuna mafundisho mengi yaliyoanzishwa na waasisi wetu. Waasisi manake ni wale watangulizi walioanza kujenga mafundisho ya Kikristo. Kuna maeneo walianza vizuri sana, lakini kuna maeneo walikosea, na kwa kuwa waliyaweka katika maandishi, maandishi hayafutiki. Kwa hiyo vizazi na vizazi watu wameendelea kufuata hayo mafundisho bila marekebisho, bila masahihisho, wakiamini kwamba wale walioanzisha walifanya vizuri. Kweli yako mafundisho ambayo walifanya vizuri sana, lakini kuna mafundisho ambayo yameleta utata, yanahitaji kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo hapa hatufundishi itikadi au imani za dhehebu. Tunajaribu kuichunguza Biblia inasema nini juu ya mafundisho haya. Je, ndivyo ilivyo na ndivyo Mungu alivyokusudia? Somo lenyewe tunalokwenda kuzungumza sasa ni kuhusu utatu. Tunajaribu kuangalia utatu wa Mungu katika Biblia. Je, Biblia inazungumza nini kuhusu utatu? Biblia imesema mahali popote kuhusu utatu au ni fikra za watu? Andiko linalojenga msingi ambalo limejengwa limewekewa msingi linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20, mstari wa 26. Wote wanaozungumza habari ya utatu wanasimama hapo, ingawa Biblia haizungumzi utatu, lakini ni hisia na mawazo ya utatu yamejengwa kuanzia hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 unasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Watu wanasema kwa kuwa Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, wanadhani kwamba alikuwa anaongea na nani? Bila shaka alikuwa anaongea na wenzake, alikuwa anaongea na mwana, alikuwa anaongea na Roho, ndio anawaambia. Kwa hiyo walikuwa watatu, alikuwa anazungumza na watu watatu. Lakini mstari wa 27 unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Na mara nyingi tunapozungumza juu ya hoja hii mstari wa 26 huwa hatuingii kwenye mstari wa 27. Kwa kanuni ya usomaji, lugha kama hii, Mungu akasema tuumbe kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mstari unaofuata, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Hii lugha unachukua ipi na unaacha ipi? Kwa kawaida, kwa kanuni za usomaji wa Biblia, unachukua ile ya pili. Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mstari unaofuata, Akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Unafuata ipi? Unafuata ile ya kwanza au ya pili? Unafuata ya pili. Nikupe na mfano mingine. Kuna lugha zinatumika katika Biblia, inasema mashahidi wawili au watatu, au maandiko mengine yanasema wanapokusanyika wawili au watatu. Na katika kitabu cha Mithali tukisoma, kuna mifano kama hiyo ambayo inaweza ikatusaidia pia kujua. Mithali sura ya 30 kwa mfano, ukisoma ule mstari wa 15 unasema, mruba anao binti wawili waliao nipe nipe, kuna vitu vitatu visivyoshiba, naamu vinne. Unaona? Ukienda mstari wa 18 Mithali 30 anasema kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu, naam kuna manne. Ukienda mstari wa 21 anasema kwa ajili ya mambo matatu nchi hutetemeka, naam kwa ajili ya manne. Sasa unaposoma usemi kama huu unamaanisha nini? Uchukue tatu au uchukue nne? Kwa kanuni ya kusoma Biblia unachukua nne, huchukui tatu, unachukua ile ya pili, ndiyo inayokamilisha. Kuna mambo matatu na manne, wanapokusanyika wawili au watatu, namba inayotakiwa kutawala ni ile ya pili. Kwa hiyo mistari hii miwili, mstari wa kwanza unasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na Mungu akafanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Unachukua lipi? Unachukua ile ya kwanza au unachukua ile ya pili? Kwa kanuni ya usomaji unachukua ile ya pili. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Je, Mungu alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na nani? Alikuwa na wenzake wawili, Yesu na Roho. Biblia haisemi, ni hisia. Biblia inatuambia Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu, wala wako wawili. Kwa nini sasa tunazungumza habari ya nafsi? Biblia haijawahi kuzungumza habari ya nafsi ya Mungu. Hakuna andiko katika Biblia inalozungumzia habari ya nafsi tatu za Mungu. Ila Biblia inataja majina matatu ya Mungu. Inataja Baba, inataja Mwana, inataja Roho. Haisemi nafsi. Hebu nieleze habari ya nafsi. Unaposema nafsi, nafsi ni kitu kinachojitegemea. Kama Mungu ana nafsi tatu, wazi wazi ni kwamba Mungu wako watatu. Huwezi kuwa na nafsi tatu alafu Mungu akawa mmoja. Huo ndio ukweli, hata kama watu hawataki kuelewa, kwa sababu ya kurithishwa mafundisho yasiyotafitiwa katika Biblia. Huwezi kuwa na nafsi tatu alafu Mungu akawa mmoja. Mungu ni mmoja, na Biblia haijasema popote. Inaweza Biblia ikajitetea, kwa sababu huwezi kuisingizia Biblia kwamba Biblia inasema kuna nafsi tatu. Biblia haijasema, ni fikra za watu. Wanapoona majina matatu wanafikiri kuna nafsi tatu. Biblia iko kimya, haijasema. Nikwambie chanzo cha utatu ulianzaje? Nafsi tatu. Baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani, kanisa la mwanzo kabisa kulikuwa na utata namna ya kutofautisha, huyu baba tumweke wapi, huyu mwana tumweke wapi, huyu roho tumweke wapi. Kulitokea makala mbalimbali, mawazo, komenti mbalimbali, watu walijaribu kutoa shauri mbalimbali wanavyoelewa juu ya kuwaunganisha Baba, Mwana na Roho. Mwandishi mmoja ambaye ni maarufu sana katika historia wa Kikatoliki anajulikana kwa jina la Tertullian, ndiye aliyetoa makala, maandishi haya kwamba yeye anavyoelewa kuna nafsi tatu. Iko nafsi ya Baba, iko nafsi ya Mwana, iko nafsi ya Roho. Akatoa ufafanuzi.
Yalipokusanywa yale mawazo ya aina mbalimbali, mawazo ya Tertuliani wakati ule yakakubaliwa kwamba tutakwenda na mtindo huu tangu na wakati huo ni karne ya pili, mwaka wa 190 na kitu, 95, 97, ndipo maandishi au mafundisho haya ya Tertuliani yalipotoka kwamba Mungu ana nafsi tatu. Tangu wakati huo mpaka leo haijawahi kubadilishwa, haijawahi kurekebishwa. Tuna kopi na kupesti, tuna kopi na kupesti kwamba Mungu ana nafsi tatu. Lakini tunapomuuliza mwanadamu kuna Mungu wangapi, watu wanasema Mungu ni mmoja, ila nafsi ni tatu. Unaposema nafsi tatu, unakiri kwamba kuna Mungu watatu. Makosa yalitokea wapi? Lugha ndiyo iliyokosewa katika Biblia. Mungu amejifunua kwa njia tatu. Mungu hana nafsi tatu, amejifunua kwa njia tatu. Alijifunua katika Agano la Kale kama Baba, Agano Jipya akajifunua kama Mwana, katika kanisa amejifunua kama Roho. Ni Mungu yule yule mmoja, amejifunua kwa njia tatu, sio ana nafsi tatu. Unaposema ana nafsi tatu, manake nafsi ya kwanza inajitegemea, nafsi ya pili inajitegemea, nafsi ya tatu inajitegemea. Sasa nikikuuliza kuna Mungu wangapi? Ni wazi wako watatu. Kwa nini useme Mungu mmoja wakati wako watatu? Basi tunaichanganya Biblia. Sio Biblia inayotuchanganya, ni sisi tunaichanganya Biblia. Biblia ina Mungu mmoja tu aliyejifunua kwa namna tatu, kama Baba, kama Mwana, kama Roho. Sasa baada ya maelezo haya nikupe maandiko machache. Kitabu cha Isaya kinasemaje? Katika unabii wa Isaya akitabiri juu ya kuja kwa Yesu. Isaya sura ya 9 ni Isaya ya unabii wa kumtabiri Yesu kuzaliwa duniani. Inasemaje Isaya? Isaya 9 mstari wa 6 anasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Huyu ni Yesu. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Yesu anatabiriwa, hajazaliwa. Tunaambiwa kwamba jina lake ni Mshauri wa Ajabu, jina lake ni Mungu mwenye nguvu. Kwa lugha nyingine, sifa zake ni Mungu mwenye nguvu, tena ni Baba wa milele. Aliyezaliwa, atakayezaliwa ni Mungu mwenye nguvu, tena ni Baba wa milele. Je, kuna baba wa milele wangapi? Wawili. Kama Yesu anazaliwa ni baba wa milele, alafu kuna baba wa milele mwingine, je, kuna baba wangapi wa milele? Wawili? Hapana, ni mmoja yule yule. Yesu alikuwa anabadilisha kutoka mazingira ya ubaba, sasa anakwenda kujitambulisha kama mwana. Sio ni nafsi nyingine, hapana, ni Mungu yule yule, ni Baba yule yule, ni Mungu mwenye nguvu yule yule, ni mfalme yule yule. Hebu nikupeleke kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mathayo 12, Mathayo sura ya 12 inasema hivi, mstari wa 16 au nianzie 15. Unaweza ukaanzia mstari wa 9, habari ndefu yote kuijua, lakini kwa sababu ninalenga ninakwenda na muda, nisome mstari wa 15. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Mstari wa 16, akawakataza wasimdhihirishe. Kwa nini anawakataza wasimdhihirishe? Ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hata teta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Mathayo anaeleza kwamba Yesu baada ya kuponya watu wote na kufanya miujiza mingi, aliwazuia watu wasimdhihirishe, wasimtangaze, Kwa nini? Ili litimie neno lililotabiriwa na Isaya kwamba hatajitangaza, hatajisema, watu hawatamjua, sauti yake haitasikika. Okay. Kwa hiyo Mathayo anatueleza Yesu aliponya, aliwaponya watu, lakini aliwazuia wasimtangaze, wasimseme, wasimdhihirishe, ili unabii wa Isaya uliotabiri katika sura ya 42 ya Isaya kwamba huyu atakayezaliwa ni Mungu, lakini hatalia, sauti yake haitasikika, watu hawatamtambua, hawatamtambua kwamba ni nani, kwamba ni Mungu. Maana atakuwa mnyonge, hataweza hata kuzima utambi unaotoa moshi, hataweza hata kuvunja mwanzi uliopondeka. Maana yake atakuwa mnyenyekevu, atakuwa mpole, ataonyesha unyonge, lakini ni Mungu, ni Baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu. Ndio maana ili unabii utimie, anawaambia watu msinidhihirishe, msiniseme, ili kutimiza unabii. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Hebu nikuonyeshe maandiko mengine tena kidogo. Twende sura ya 17 ya Mathayo. Kwanza sura ya 16 ya Mathayo tunasoma alipowauliza wanafunzi kwamba watu wananisema mimi kuwa ni nani? Petro alisema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema ni Mungu amekudhihirishia, siyo nafsi yako. Baada ya kugundua kwamba wanafunzi wamemtambua kweli Yesu ni nani, mstari wa 20 unasema akawakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ni Kristo. Kwa nini anawazuia? Kutimiza unabii, kutimiza unabii wa Isaya. Wasijue kwamba ni Mungu, wasimjue kwamba ni Baba, wasimjue kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Ukienda sura ya 17, alikwenda mlimani na wanafunzi wake, akageuka sura, akaongea na Musa na Eliya, wakatokea mbele yake. Wanafunzi wake wakashangaa walipokuwa wanarudi nyumbani. Mstari wa 9 unasema walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya hata mwana wa Adamu atakapofufuka. Anawazuia kwa nini? Anatimiza unabii wa Isaya. Yeye atakayezaliwa ni Baba wa milele, ni Mungu, lakini hatajisema, lakini hatajitangaza, watu hawatamtambua. Siri ambayo mpaka leo watu hawamtambui, hawamtambui mpaka leo. Ukienda sura nimesoma sura ya 17, tunaweza kuona na sura nyingine ambazo aliendelea kuwakataza watu wasimdhihirishe, kwa sababu alikuwa anatimiza maandiko yale yaliyotabiriwa ili watu wasielewe. Katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura ile ya kwanza mstari wa 40, Yesu alimponya mtu mwenye ukoma aliyemsihi na kumpigia magoti na kumwambia ukitaka waweza kunitakasa. Yesu alimtakasa ukoma wake. Ilipofika mstari wa 43 akamkataza kwa nguvu, akamuondoa mara, ili watu wasije wakajua wakamwona. Akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Kwa nini anawazuia? Unabii ulisema Yesu ni Mungu, Yesu wa mwenye nguvu, tena ni Baba wa milele, lakini hatajisema, sauti yake haitasikika. Yesu hakuja kujitambulisha kama Mungu. Yesu alikuja kujitambulisha kama mwana wa Mungu. Kwa nini alisema mwana wa Mungu? Yesu katika Mathayo 20, katika Mathayo 11:29 anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mpole, mnyenyekevu. Yesu ni mnyenyekevu. Kusema Yesu mwana wa Mungu, maana yake alikuwa anaonyesha unyenyekevu. Alijishusha akafanana kama mwana, Alijishusha akawa kama mwanadamu, lakini ni Mungu mwenye nguvu, lakini ni Baba aliyevaa mwili, aliyevaa mwili ili kukaa na wanadamu. Ukienda Marko hiyo hiyo katika sura ya 3 mstari wa 11, na pepo wachafu kila walipomuona, hawa ni mapepo, kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Yesu aliwakemea hata mapepo, aliwakemea mapepo ndani ya maisha ya watu, lakini hakuwaruhusu wamdhihirishe ili ulimwengu usitambue kwamba. Ukiendelea na maandiko haya yako mengi, yako mengi. Tunaweza kusoma maandiko mengi katika Biblia hii yanayoendelea kusema katika Marko, katika Luka, yanaendelea kusema. Labda nisome Marko 7 mstari, Marko 7 ule mstari wa 35 unasema, mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Huyu alikuwa ni bubu, tena alikuwa kiziwi. 36 akawaonya wasimwambie mtu, lakini kwa kadiri alivyozidi kuagiza ndivyo alivyozidi kutangaza. Yeye aliwazuia, lakini waliendelea kutangaza. Kwa nini alikuwa anawakataza? Maandiko na unabii ulisema hatajisema. Ndio maana alionyesha unyenyekevu, alionyesha kujidhiri wakati yeye ni Mungu. Walipomuuliza alisema nimetoka kwa Baba. Yako maandiko, nakiri, yako maandiko mengi katika Biblia Yesu aliyosema nimetoka kwa Baba, yaliyosema yuko Baba yangu mbinguni, yaliyoeleza mapenzi ya Baba. Aliwaambia watu mara nyingi. Kwa nini alikuwa anawaambia mambo haya kwamba yuko Baba? Hata wakati mwingine alikuwa anakwenda kuomba kwa Baba, anawaeleza habari za Baba. Kwa hiyo watu wanafikiri yuko Baba tena yuko Yesu. Kwa nini Yesu alikuwa anafanya hivi? Ni unyenyekevu. Hakuwaambia watu kwamba mimi ni Mungu, aliwaambia watu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Huo ni unyenyekevu. Hatuwezi kuwa na Mungu Baba, hatuwezi kuwa na Mungu Mwana, hatuwezi kuwa na Mungu Roho, alafu tukasema tuna Mungu mmoja. Tutakuwa waongo, tutakuwa tunaiharibu Biblia. Mungu ni mmoja kweli. Tunaposema Yesu ni Mungu, kuna watu wengine wanafikiri tunaposema Yesu ni Mungu tunamuita ni Mungu kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Hapana, Yesu hatumuiti Mungu kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Yesu tunamuita Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni Baba, yeye ni Mungu Mwenyezi. Ndio maana ni Mungu. Hata Wakristo wengi ukiwauliza kwa nini unamuita Yesu ni Mungu, wanamuita Yesu ni Mungu kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Nakwambia Yesu sio mtoto wa Mungu, Yesu ni Mungu. Alibadili mwili kutoka, alileta ufunuo mwingine. Alijidhihirisha kama Mungu Baba katika Agano la Kale. Ulipofika wakati na majira ya kuleta wokovu duniani, alijidhihirisha kama mwana. Hakuja kama baba, hakujitambulisha kama baba, alikuja kama mwana ili kuleta udhihirisho mwingine katika Biblia. Wakati wa kanisa alijidhihirisha kama Roho. Nitakuonyesha maandiko hayo tunavyoendelea kuonyesha kwamba Yesu ni Mungu yule yule, tena ni Baba yule yule. Hakuna nafsi tatu. Biblia haisemi habari za nafsi tatu. Biblia zinazungumza habari ya ufunuo wa aina tatu, lakini tunajichanganya. Ndio maana Wakristo wengi anaweza kumzungumza Mungu sasa, hapo hapo akageuza lugha akamsema Yesu, hapo hapo akageuza akamsema Roho. Sasa nyoka na mmoja basi, kama wako watatu usiwachanganye. Lakini mimi nakwambia, unaposema Mungu Baba, unaposema Yesu, unaposema Roho, yote ni majina yake.
Ni ufunuo wake. Wala mbinguni hayuko Baba peke yake, wala mama mwana peke yake, wala Roho peke yake. Wengine wameanzisha mafundisho ya kusema lazima uombe, uombe kwa kutumia, uombe kwa mdogo, alafu ndio uende kwa mkubwa. Hata imani zimejitokeza, wanasema huwezi kumwabudu mtoto wakati baba yupo, unakuwa unakosa nidhamu. Kwa hiyo wanamwacha Yesu, wanamwabudu baba kwa sababu mtoto eti baba atajisikia vibaya. Haya yote ni mafundisho yaliyotokana na kuto kutafiti Biblia. Tuangalie Yohana 1, Injili ya Yohana 1. Lugha ya Biblia ni lugha ya mafumbo, ni lugha ya siri, ni lugha ambayo unahitaji kuielewa kwa kanuni. Mstari wa kwanza unasema, Yohana 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Narudia, hapo mwanzo kulikuwako neno, huyo neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Je, kulikuwa na Mungu wangapi? Ni Mungu mmoja. Mstari wa pili, huyo mwanzo, nani anayeitwa mwanzo? Ni Yesu. Alikuwako kwa Mungu. Manake huyo mwanzo ndiye Mungu, ndio lugha inayotumika. Nitakudhihirishia tunavyoendelea. Mstari wa tatu nasema ni lugha hiyo. Ingekuwa ni lugha ya kwako au ya kwangu isingeandikwa namna hii katika mstari wa tatu, lakini lugha ya Biblia ni ya kinamna yake. Tunasema uielewe lugha ya Mungu, uielewe lugha ya Biblia inavyotumika. Mstari wa tatu nasema vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa nani? Kwa Yesu, kwa neno. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Lugha ya kwetu tungesema hivi, vyote aliviumba yeye, hakuna chochote ambacho hakikuumbwa na yeye. Lugha ya kibiblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Lugha rahisi ni kwamba yeye ndiye aliyeumba vitu vyote, ni Mungu mmoja muumbaji, hawako miungu wawili, wala hawakusaidiana mwana na baba. Hapana, ni ufunuo uliobadilika, lakini Mungu ni mmoja. Aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu, alijua mabadiliko yanayokuja mbele. Alijua kwamba mbele tunakokwenda kutakuwa na mabadiliko, nitajifunua kama mwana, nitajifunua kama Roho. Alikuwa anazungumza vitu ambavyo vitatokea baadaye, lakini Mungu ni peke yake, hana mwenzie. Na watafsiri wazuri walioielewa vizuri Biblia wakaandika na nyimbo. Katika kitabu cha Tenzi na Nyimbo za Injili kuna wimbo unasema, Baba, Mwana, Roho, wewe ni utatu, mwenzio huna. Wewe ni utatu, lakini mwenzio huna. Yule aliyetunga wimbo huu alikuwa na maono makubwa mazuri ya kibiblia. Ingawa anatajwa kwa namna tatu, lakini hana mwenziwe, hana mwenziwe. Neno utatu ni mawazo ya watu yaliyotungwa na kuandikwa katika vitabu na kukopiwa na kupestiwa, yanaendelea mpaka leo. Hata hapa napozungumza kwamba hakuna nafsi tatu, wengine wanatukana, wengine wanakebei, hawaendi kuchunguza Biblia, wanasema umechanganyikiwa mwalimu. Sijachanganyikiwa. Kachunguze vizuri mafundisho hayo, kama kuna Mungu, kama Yesu anajitegemea na mwana na Mungu anajitegemea, na unieleze kwa nini unasema tuna Mungu mmoja. Kama wako watatu, kwa nini unasema kuna Mungu mmoja? Ni mawazo ya watu yaliyopotoshwa. Watu wanamwabudu Mungu hawamuelewi. Wengine wanamuomba Roho, wanaona wamekosea, wanakwenda kwa Yesu, wanaona wamekosea, wanaenda kwa Baba, wanaona wamekosea, wanahangaika hangaika, wanadhani kuna watatu, wanafikiri nimeongea na Baba na Mwana, sijui Baba atanielewaje. Wamechafuliwa na mafundisho. Hebu tusome mstari wa 9 au mstari wa 9 na wa 10. Yohana 1 mstari wa 9 na wa 10. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Mstari wa 10 unasema alikuwako ulimwenguni. Ni nani huyo aliyekuwa ulimwenguni? Ni Yesu.
Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Unaona lugha ya Biblia ambavyo inakaa, haiendi kama sisi tunavyosema. Ningekuwa mimi ningesema yeye ndiye aliyeumba ulimwengu, lakini Biblia haijasema hivyo kwamba yeye ndiye aliyeumba ulimwengu. Inasema kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuwepo duniani, watu hawakumtambua. Kwa nini? Alitabiriwa kwamba hatajisema. Amekaa duniani, ameondoka, watu hawakumjua. Walipomuuliza alisema mimi ni mwana wa Mungu. Hata hivyo walikasirika, wakataka kumuua kwa sababu amekufuru kusema mwana wa Mungu. Je, angesema mimi ni Mungu ingekwaje? Kama kusema mwana waliona anakufuru, je, angesema mimi ni Mungu Baba? Ndio maana Biblia ilisema, anasema aliwakataza wasimdhihirishe. Sura ya 5 ya Yohana, sura ya 5 ya Yohana, Yesu anazungumza maneno haya, alizungumza maneno haya katika mstari ile ya mwisho, mstari wa 45, Yesu anasema hivi, anawaambia Wayahudi, msidhani kwamba mimi nitawashitaki. Yesu anawaambia Wayahudi, msidhani mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngaliniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Wayahudi walikasirika sana. Wayahudi walijua kwamba Musa ni baba yao na Musa aliandika torati ya Mungu Baba. Yesu hapa anawaambia Musa atawashitaki kwa sababu Musa hamumwamini, kwa hiyo na mimi hamniamini. Mungelimwamini Musa, mungeamini na maneno yangu, kwa sababu Musa alichoandika alikuwa anaandika maneno yangu. Wayahudi wanafikiri aliandika maneno ya Baba, lakini Yesu anawaambia aliandika maneno yangu. Maana yake ni mimi niliyempa Musa torati, ni mimi niliyempa Musa maagizo, mimi ndiyo niliyofanya kazi na Musa, lakini nimekuja kwa ufunuo mwingine. Katika sura ile ya 8 ya Yohana, sura ya 8 mstari wa 28 25, basi wakamwambia, ni Wayahudi hao, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo nililowaambia, ninayo mengi ya kusema na hukumu juu yenu. Alafu akaenda twende, akasema na hukumu, mstari wa 26, ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Lakini baadaye wakataka kujua huyo Baba. Mstari wa 24 alisema, kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Mahali walitaka kujua kwamba hivi Baba yuko wapi, walimdai hata awaonyeshe Baba. Akawaambia, kama mimi hamwezi kuniona, hamnijui, basi hata Baba hamwezi kumwona wala hamwezi kumjua. Ndivyo aliwaambia katika sura hiyo ya 8. Tunapokwenda mwishoni katika sura ya 8 mistari ile ya mwisho, aliwaambia hivi, aliwaambia mstari wa 56, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kwako, mimi niko. Mstari wa 59, basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha. Kwa nini walitaka kumpiga Yesu? Yesu anawaambia, Ibrahimu hajakuwako, mimi niko. Ile neno alikuwa anawakumbusha wakati Baba katika Agano la Kale, kitabu cha Kutoka, alimwambia Musa, watakapokuuliza we umetumwa na nani, alisema waambie mimi niko ndiye aliyenituma. Mungu alijitambulisha kwa Musa kwamba mimi niko, na Yesu anawaambia Wayahudi mimi niko. Wayahudi wakakasirika kwa sababu anajifananisha na Baba, wakataka kumpiga, akajificha. Kwa nini? Hawakujua kwamba Yesu ni niko, Yesu ni Mungu, Yesu ndiye Baba. Walifichwa, hawakujua. Yesu aliendelea kujifunua mara nyingi, lakini kwa sababu ndani ya vichwa vyao walikuwa wamejaza maneno na mawazo yale ambayo ya uasi, hawakuweza kutambua, hawakuweza kutambua. Katika sura ya 10 mstari wa 34 Yesu aliwaambia akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Wayahudi walikuwa wanasoma Torati kwamba Baba anawaambia wao ni miungu. Yesu katika sura hii anawaambia ni mimi niliyesema, ni mimi niliyesema. Ikawa inaochanganya. Nikupe mstari ule wa sura ya 14, Yohana 14 mstari wa 7. Yesu anakaribia kuondoka na kuwaaga wanafunzi wake. Mstari wa 7 anasema, kama mungalinijua mimi, kama mungalinijua mimi, mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mumemuona. Kama mngalinijua mimi na Baba mngekuwa mnamjua, lakini tangu sasa mnamjua. Kwa nini? Maana mnamuona. Yuko wapi? Ni yeye mwenyewe amekaa mbele yao, anawaambia mimi hamnijui. Mungekuwa mnanijua mimi, msingekuwa na maswali ya kuuliza Baba yuko wapi, Baba yuko wapi. Mungekuwa mnamjua Baba. Ila bahati mbaya hata mimi mwenyewe hamnijui, ndio maana mnauliza Baba yuko wapi. Mngelinijua mimi vizuri na Baba mngelimjua, lakini tangu sasa mnamjua. Kwa vipi? Kwa sababu mnamuona. Maneno haya yaliwachanganya pia. Mstari wa 8, Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Sasa Yesu anasema kama Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Hebu fikiri, wako wangapi? Wako wangapi? Kama Baba yuko ndani ya Mwana na Mwana yuko ndani ya Baba, kuna wangapi? Tuwe tunaitafakari Biblia. Baba yuko ndani ya Mwana na Mwana yuko ndani ya Baba. Je, wako wangapi? Kuna nafsi mbili hapo? Hakuna, ni moja. Na kwa sababu watu hawamjui Baba, hawamjui Mwana. Usipomjua Yesu hata Baba humjui. Usipomjua Baba hata Mwana humjui. Kuna andiko lingine katika Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 11 mstari ule wa 27. Sikiliza Yesu alivyowaambia wanafunzi wake. Anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Yesu anawaambia wanafunzi wake aliokaa nao, anaishi nao, anatembea nao, anatembea nao, anawaambia hakuna anayemjua Mwana, hakuna ila Baba.
Okay. Na hakuna anayemjua Baba ila Mwana ndiye anayemjua. Kumbe hata yeye anawaambia hata mimi hamnijui, ila anasema na wale ambao Mwana anapenda kuwafunulia. Ndugu yangu, nataka nikwambie, kumjua Yesu, kumjua Mwana, kumjua Baba ni ufunuo, ni wale ambao Bwana amependa kuwafunulia. Tafuta ufunuo wa Mungu, umjue Mungu. Wanafunzi wamekaa na Yesu miaka yote hawakumjua, mpaka wakati wa kuaga anawaambia, mungenijua vizuri msingekuwa na maswali ya kumuuliza Baba yuko wapi. Manake Baba ndiye Mwana. Somo hili nitaliendeleza katika kipindi kingine, kwa sababu ni refu. Nitaendeleza tena katika maandiko mengine ili tulijue vizuri kwamba je, kuna utatu? Je, Mungu ana utatu, ana nafsi tatu au ni Mungu mmoja? Na Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Amen.